Lakini wengi sana wamepitia njia za mkato au njia za shortcut, na hawa ambao wamepitia njia za shortcut ndio wengi wanakuaga ma motivational speaker, yani ndio wengi wanakujaga kuconvince watu. Mtu anaweza kukwambia nimeuza juisi ndani ya miezi 6 nimetajirika, nimepata mtaji huu, lakini yuko mama ambaye ameuza juisi Kariakoo ana miaka kama 10 na hajafika maisha ambayo amefikia yule mtu. Mwingine atakwambia ni vitu ambavyo vimenifanya nifike hapa ni creativity au innovation na vitu kama hivyo, lakini trust me, kuna mtu amefanya biashara ile ile na amebuni vitu vingi hajafika pale alikofika. Tutaki kusema kwamba kila aliyefanikiwa basi hajafanikiwa kihalali. Tunajua wako wengine wamefanya ubunifu mkubwa na kupitia pia connection walizonazo na exposure zimewafanya wafike hapo, lakini kuna wengi wamefanya janja janja. Unakuta mtu afanyi kazi afanyi nini, amefanikiwa na nini, na especially hawa ndio watu ambao wanaiconvince sana dunia yetu ya sasa, yani vijana. Lakini